Hapa ni katika taasisi ya utafiti ya viuatilifu ambayo hivi punde inakwenda kubadilika na kuwa sasa mamlaka ya usimamizi wa afya za mimea katika nchi ya Tanzania.
Lakini pia unakuta hata huduma basi hizi za upimaji wa udongo, upimaji wa maji, upimaji wa mimea pia kuzifuata nchi za jirani kwa kweli sio sahihi.
Naibu Waziri wa Kilimo Hussein Bashe anafika hapa kuangalia maendeleo ya mchakato wa ukamilishwaji wa kuwepo kwa maabara hiyo maalumu kabisa katika taasisi hii.
Wafanyabiashara wetu wa mazao ya kilimo wengi sasa hivi ni kwamba wanachukua samples wanapeleka katika maabara zilizoko Kenya na zingine zilizoko Netherlands, na wanalipia kila sample shilingi dola 50. Sasa hizi ni gharama kubwa sana kwa wakulima. Kwa hiyo tunataka hizi gharama zote ziweze kushuka na ziweze kufanywa na sisi kwa maabara ambazo zina hadhi ya kimataifa.
Mchakato wa kukamilisha maabara maalum kabisa za kupima sampuli za viuatilifu ambazo zitakuwa katika taasisi hii pengine inakwenda kuwa sasa mwarobaini wa changamoto kubwa na ya muda mrefu ambayo ilikuwa ikiwakabili wakulima au wafanyabiashara wa mazao ya kilimo ambao walilazimika kupata huduma hiyo katika nchi za ng'ambo na pengine nchi za jirani.
Vyeti tutakapokuwa tunatoa hapa kwa ajili ya mazao au kwa ajili ya vipimo mbalimbali vikiwepo vya udongo, maji na pembejeo zingine zinazohusiana na kilimo, ni kwamba zitakuwa zinakubalika kimataifa. Na kukubalika kwake maana yake sasa taasisi hii inaenda kusaidia kilimo chetu kiwe cha kibiashara zaidi.
Sasa taasisi kama hizi zinapokuwa na uwezo wa kutoa hiyo huduma kwetu sisi ni kwamba moja, inatupunguzia gharama kubwa, lakini namba mbili, inatuongezea ushindani kwenye masoko ya kikanda na yale masoko ya kimataifa.
Nikiripoti kutoka hapa katika taasisi hii ya utafiti wa viuatilifu iliyopo Arumeru mkoani Arusha, mimi ni Doto Kadoshwa, ATV saa 1.